Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, natumia nafasi hii kukukaribisha tena katika tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu ambao nimeupa kichwa kinachosema haya ndiyo matokeo ya Mungu kusikia kilio chako.
Ujue moyo mawa
Haya ndiyo matokeo ya Mungu kusikia kilio chako.
ya moyo
Na kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka mstari wa 21.
na maneno ya changu
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka 21, neno la Mungu linasomeka hivi: Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
mbele ya
Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
maneno
Akaenda akakaa akimkabili mbali kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko alipo. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Tuimbe pamoja nami.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akanywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Mpendwa, ninajua mara kadhaa umekuwa ukitoa sauti yako, mara kadhaa umekuwa ukilia kwa namna moja au nyingine, lakini nachotaka kusema, hakikisha sauti yako inamfikia Mungu, na kuna mambo ambayo yatatokea endapo sauti yako itamfikia Mungu aliye hai. Ukisoma vizuri kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 21 utagundua namna ambavyo Ibrahimu na Sarai wamekaa wakapanga kupata mtoto kwa njia ambayo si sawa, ambayo Mungu hakuwakusudia. Na Biblia inaweka wazi kabisa kwamba muda ukafika, Sarai akamruhusu mume wake ambaye ni Ibrahimu akapata mtoto ambaye anaitwa Ishmaeli, akapata mtoto kupitia huyu Hajiri. Na sasa tukio tulilosoma sasa linaonyesha namna ambavyo Ibrahimu baba mzazi wa mtoto Ishmaeli akimfukuza mama wa mtoto.
Unaweza kuungana nami
Kwa hiyo Ishmaeli kama mtoto anaona namna ambavyo mama yake anaondolewa nyumbani,
asikie
na mama wa mtoto anaona namna ambavyo baba wa mtoto wake akimuondoa nyumbani.
na maneno itwapo leo.
Kwa hiyo hapa Ibrahimu, kwa sababu bado alikuwa na upendo kwa sehemu juu ya mtoto na juu ya mama, Biblia inasema akafanya maamuzi ya kumuondoa.
Maombi yako yafike kwenye kiti cha
Na wakati ambapo anamuondoa, Biblia haijaweka wazi, lakini kwa sababu ni mtoto, yawezekana alikuwa analia namna ambavyo anaenda mbali na baba yake mzazi, sio baba tu wa kufikia, ni baba mzazi. Lakini yawezekana Hajiri na yeye alijua kwamba anaenda mbali yeye na mtoto wake, na anayemuondoa nyumbani ni baba wa mtoto ambaye amemzalisha, ni baba mzazi wa mtoto akiwa anamuondoa. Na Biblia inaweka wazi namna ambavyo anaondolewa. Sasa Biblia inasema Abrahamu kwa kuwa anawapenda akawafungashia mkate, akawafungashia na maji, na wakaondoka.
chako.
Mwanzoni huku njiani inaonekana walikuwa wanapata muda wanakula chakula, wanakula mkate, wanapata muda wanakunywa yale maji, lakini Biblia inasema ule mkate ukaisha na yale maji yakaisha. Unajua, kwenye maisha ambayo tunaishi kuna wakati mkate unaisha, kuna wakati maji yanaisha. Yaani ni kama vile kuna wakati heshima inaweza ikaisha, kuna wakati ajira inaweza ikaisha, kuna wakati kazi inaweza ikaisha, fedha inaweza ikaisha. Kuna wakati kujulikana kunaweza kukaisha, na kimsingi mkate na maji ilikuwa inawapa maisha. Kwa hiyo huyu kijana ambaye anaitwa Ishmaeli akilia njaa, mama yake anachukua mkate anampa, akilia kiu, mama yake anachukua maji anampa. Lakini kwa bahati mbaya mkate umeisha, maji yameisha. Bila shaka kama mama wa mtoto lazima alikuwa anafikiri angekuwepo baba wa mtoto angeshirikiana kumpa mtoto chakula. Yawezekana na mtoto anaona angekuwepo baba pia angetupa chakula, lakini wako wawili. Na ile njaa ilikuwa ni kali sana na maji yalikuwa yameisha, kwa hiyo kiu ni kali, ni kiu ambayo imefika hatua sasa inakaribia kuleta mauti. Kwa Biblia inasema Hajiri akaona mtoto wake njaa imezidi ya kukaribia kufa, akaona mtoto wake kiu imezidi ya kukaribia kufa, akaona sasa asimuone mtoto wake akifa mbele ya macho yake. Hajiri akamchukua mtoto wake akamweka mbali, kama umbali wa kutupa mshale, akasema nisimuone akifa. Kwa hiyo Hajiri ana uhakika kwamba mwanaye atakufa, na anachosubiria afe, asimuone anavyokufa.
Bwana changu
Na Biblia haijaonyesha wazi kwamba Hajiri alimuomba Mungu au alimlilia Mungu, haituweki wazi.
mbele ya
Na yawezekana mtoto alipoona mama yake anamuacha pale chini, yawezekana alimlilia mama, lakini mama ingawa anampenda mtoto ilimpasa amuache. Kwa hiyo Ishmaeli bila shaka aliona ameachwa na mama yake mzazi. Kule baba amemwacha, hapa mama yake mzazi amemwacha, kiu imezidi, njaa imezidi. Lakini Biblia inasema mtoto Ishmaeli alipaza sauti yake kwa Mungu. Kuna wakati unapaswa kupaza sauti yako kwa Mungu tu. Kuna wakati baba hata kusikia, mama hata kusikia, mlezi hata kusikia, bosi hata kusikia, wafanyakazi wenzako hata kusikia. Kuna wakati unapaswa kupaza sauti yako kwa Mungu tu. Na Biblia inasema baba na mama wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Kwa hiyo unapopaza sauti yako kwa Mungu, haya ndiyo matokeo ya kupaza sauti yako kwa Mungu. Biblia inasema alipopaza sauti yake kwa Mungu, Mungu alisikia mbinguni. Na wakati anapaza sauti, sidhani kama kijana alijua Mungu anasikia, lakini alipaza sauti kwa Mungu. Na mama yake hakujua hata kama kijana anapaza sauti kwa Mungu. Kwa kuna wakati unaweza ukaenda kupaza sauti yako kwa Mungu bila rafiki zako kujua, bila hata ndugu zako kujua, lakini ukapaza sauti kwa Mungu. Itoshe tu sauti yako kufika kwa Mungu. Na Biblia inasema sauti ilipofika kwa Mungu, Mungu akamtuma malaika. Sasa angalia, alipomtuma malaika, malaika hakwenda kwa Ishmaeli, malaika hakwenda kwa mtoto, malaika alienda kwa mama yake mtoto. Unajua kwa nini alienda kwa mama yake mtoto? So Mungu anajua anayeweza kumpa maji mtoto ni mama yake. Kuna watu Mungu anajua wanaweza kukupa vitu. Ukipaza sauti yako kwa Mungu, kuna watu atawainua ambao Mungu ameweka vitu kwao kwa ajili yako.
mbele ya
Kuna watu Mungu anajua wao amewekeza vitu kwa ajili yako kwao. Ukipaza sauti, Mungu ataenda kugusa hapo. Inawezekana labda unategemea biashara, Mungu anajua kuinuka kwako ni kwenye biashara, Mungu ataenda kugusa biashara. Inawezekana kuinuka kwako ni kwenye elimu, Mungu ataenda kugusa elimu. Inawezekana kuinuka kwako ni kwenye utumishi, Mungu ataenda kugusa huo utumishi wako kwenye huduma yako.
Unaweza kuungana nami
Sasa Mungu akaenda kwa mama yake Ishmaeli.
kusema maneno haya:
Sasa angalia alichokifanya.
asikie mawazo na maneno unayotamka kila itwapo.
Malaika alipoenda kwa mama yake Ishmaeli, mama yake Ishmaeli hakuwa na maji, na malaika hakwenda kumpa maji, alienda kumfumbua macho.
Maombi yako yafike
Kwa hiyo
kwenye
kilichomfanya mama yake Ishmaeli kukaa mbali na mtoto, kilichomfanya mama yake Ishmaeli kusubiri mtoto afe, ilikuwa ni macho yake kufumbwa.
huku kisema, emu
Kuna wakati macho yako yakifumbwa, unaweza ukakaa mbali na lango lako la baraka. Macho yakifumbwa, unaweza ukakata tamaa.
juu
Unaweza ukasubiria biashara ife, unaweza ukasubiria elimu ife, unaweza ukasubiria utumishi ufe, unaweza ukaona ndio mwisho. Mama yake Ishmaeli aliona ndio mwisho, lakini kumbe pale pale alipokaa kwa pembeni kuna kisima chenye maji ambayo ni uhai wa mtoto wake.
ya moyo na maneno
Mimi ninakuombea katika jina la Yesu, sauti yako ifike kwa Mungu, na sauti yako ikifika kwa Mungu, Mungu akufumbue macho wewe.
ya changu yafike mbele ya kiti cha
Ikiwezekana awafumbue hata macho wengine. Ikiwezekana uone kisima cha maji ambayo utaishi wewe na watoto wako, utaishi wewe na familia yako. Biblia inasema mama yake Ishmaeli akakiona kisima na akachota maji akampelekea mtoto wake. Mtoto ambaye alikuwa anasubiri amuone akifa, Mama anampelekea maji na mtoto anakuwa hai. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, acha maji yaonekane leo, acha kisima cha maji kionekane leo. Inawezekana muda mrefu sana hujakiona hicho kisima cha maji kinacholeta uzima, lakini ninakuombea katika jina la Yesu, kisima cha maji kionekane. Sasa Biblia inasema mtoto alipopewa maji na mama yake ambayo yalionekana baada ya Mungu kumfumbua macho, akainuka yeye pamoja na mama yake, safari ikaanza. Mimi ninakuombea tena katika jina la Yesu. Inawezekana safari yako imekwama muda mrefu, ukione kisima cha maji utakayokunywa kipindi hiki ambacho utainuka. Ishmaeli aliinuka yeye na mama yake, wewe uinuke na familia yako. Inawezekana na watoto wako, inawezekana na mke wako, inawezekana ni hapo ofisini na wafanyakazi wenzako, muinuke kwa pamoja. Na Biblia inasema wakainuka kwa pamoja. Mtoto ambaye alikuwa anasubiriwa kufa, mtoto aliinuka na akaenda kufanywa taifa kubwa.
Na maneno
Mungu akamzidisha, maanake Mungu alimpa uzao. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe uzao.
yafike
Na Biblia inasema yule mtoto mama yake akamtafutia mke, lakini mwanzoni alikuwa ameshaona kaburi, ameshaona huyu ni wa kuzika.
mbele ya chako, e
Sikiliza, kisima cha maji kitakapoonekana, wewe sio wa kuzikwa tena. Mungu akifungua macho yako, wewe sio wa kwenda kuzikwa tena. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, macho yako yafumbuke na Mungu akubariki sana.
ya moyo
Paza sauti yako kwa Mungu, sauti yako ifike kwa Mungu na matokeo yaonekane.
na maneno
Naomba niombe kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao, mwingine anasikiliza sauti, mwingine anaona kwa macho yake. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, sauti yake ifike kwako. Amelia vya kutosha, ameomba vya kutosha, sauti yake ifike kwako. Malaika wako aende, tuma malaika wako e Bwana aende kwa mtu amfungue macho yake, fungua macho yake apate kuona kisima ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Ikiwezekana, fungua hata macho ya hao ambao ni wakubwa wake, waone kisima ambacho ataleta maji kwake katika jina la Yesu, amen.
Tuimbe pamoja na
Bwana Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.